Itafika wakati president wetu huyu hata waiongea. Roho Mungu alinishuhudia amenyamaza kimya. Hamtamuona kwa vyombo za habari, atanyamaza kimya. Andika chini. Na ikiwa mfalme rais atachoka akose kuongea, nchi inaenda wapi? Nilionyeshwa maono ndovu mbili. Ndovu mbili zinakimbiza President Ruto. Anakimbia akielekea kule na ndovu mbili zinamkimbiza. Na hizi ndovu mbili hazisikilizani. Kuna ndovu mbili nilionyeshwa zinakimbiza Ruto president. Na mahali anapoelekea zinamkimbiza sana. So nikaona ni kama zikimpata zinaweza mfinyia mahali pamoja. Yaani zinajaribu zimfinyia mahali pamoja. Na si Kenya, ndovu ni taifa. Kuna taifa na taifa vinakimbizana na Rais Ruto. Si Kenya. Na si mtu, ni taifa. Ndovu ni taifa. Taifa fulani, taifa fulani. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanafanyika sisi hatujui. Kuna taifa ambazo zipo ni kama za msurutisha Ruto bila sisi kujua. Na zingine zinamwambia usipofanya hivi, na wengine wanasema hatutaki ufanye hivi. So ako kwa njia panda na sisi hatujui. But natafakari ndovu mbili ni akina nani? Hayo ni mataifa mawili yanayotesa, yametesa taifa hili. Mfano, ushaona mtu anakuambia nataka nikupee 5000 lakini kwa masharti.